Tuwe nao. Nakumbuka lakini kama kesho tuna mtihani.
Nakumbuka.
Sasa umejiandaaje?
Yaani hapa nilipo sijajiandaa na chochote, sina topic yoyote yani.
Lakini yote inasababishwa na wewe mwenyewe.
Hamna kitu mimi ambacho ninachokisababisha. Kama unavyojua mama yangu mimi alivyo, yani mimi naweza nikaaga naenda kwa Kirobo kusoma, lakini yeye anachofikiria tofauti kabisa.
Hiyo ni kweli kwa wazazi wako changamoto sana. Lakini sasa tunafanyaje ili mradi kesho tuweze kufanya vizuri?
Ndio hivyo, yani changamoto ipo hapo. Yani hata sijui tuna au yani leo mimi nitafanya juu chini nije basi.
Basi leo fanya kile iwezekanavyo uweze kuja nyumbani tujisomee, tupeze japo topiki mbili tatu ili kesho kwenye mtihani tukafanya vizuri.
Basi nitafanya hivyo, yani kwa hali na mali, ili mradi tu nije kujisomea. Si unajua mtihani wenyewe wa math.
Sawa, mimi nitakuwa niko nyumbani muda wote najisomea. Kwa hiyo ukifika tutafanya wote kwa pamoja.
Basi poa, baadaye.
Haya, baadaye.
Na mume wangu baba mwenye nyumba hapa alifika leo. Amefika anadai hela yake, anataka hela yake.
Leo alikuja.
Leo ndio tena akagoma kweli, anataka hela yake. Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu.
La. Na sasa hivi mke wangu ujue nina hali ngumu, hali mbaya kweli kweli. Kwa kweli kipesa sasa hivi na hali mbaya. Sasa sijui.
Baba, sio tu kodi, lakini si unakumbuka kwamba dada anadaiwa hela ya shule.
Ne. Wewe usinichanganye mimi. Unajua mambo yako haya wewe nawe. Alafu na kielele. Yaani wewe unasikia hivi hivi kodi inanisumbua hapo. Shule nini? Ah.
Odi odi.
Karibu karibu.
Karibu. Asante.
Karibu.
Asante, odi ya pili bwana.
Karibu.
Asante sana.
Ah, sijui nini tena.
Habari za hapo bwana.
Ah, nzuri, karibu. Karibu. We Daudi, hebu kalete kumtafutie stuli hapo.
Karibu kabisa.
Asante sana.
Nikia.
Habari za hapo bwana.
Nzuri tu. Habari za utokako?
Ah, njema mzee wangu.
Ndio, ndio. Naona kama sura inakuja inatoka kidogo.
Ah, mimi ni kijana wa baba, niko pale jirani kwa mzee Mpili pale.
Ah, kwa mzee Mpili pale. Karibu sana, karibu.
Ah, asante sana bwana.
Aha. Wewe ni mwanawe Mzee Mpili?
Yule mzee mimi ni mwanae mtoto wa tatu wa nne, wa tatu.
Aha, aha. Aha. Karibu sana.
Ah, asante. Mimi bwana nimekuja mzee wangu.
Ndio. Eh.
Nimekuja na neno kidogo nimekuja nalo hapa.
Ndio. Kutoka nani kwa balozi?
Hapana, kuna jamaa wangu mmoja yeye anaishi Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Nimekutana naye juzi, aliniambia kuna binti yeye alimuona.
Ndio.
Baada ya kumuona akamuulizia anapatikana wapi. Juu ya ufuatiliaji wake wote huo, yeye lengo anamhitaji kumposa au kumuoa na binti yako.
Unasema binti alimuona. Kwa sababu binti yangu ni mdogo sana ujue.
Yeye alivyoniambia yule alimuona, lakini hakuwahi kuongea naye wala kumuita. Ila kwa mbali yeye alipokuwa anapita hivi alimuona kweli. Naam.
Mke wangu, jambo la kheri hilo. Kwa kweli jambo la kheri. Mwenyezi Mungu amekubali dua langu. Mimi nafikiri ni vyema sasa tujipange sasa. Jambo ni la kheri kabisa hilo. Tumefanikiwa baba.
Mume wangu, swala hilo siliafiki kabisa. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia mume wangu. Sijapenda. Mtoto ungemwacha tu aendelee na masomo yake. Sijapenda.
Sikiliza, huyo mtoto ni wangu. Huyo mtoto ni wangu, sio mtoto wa kwako. Mtoto wa kwetu maana yake nini? Wewe umemkuta tu hapa. Lakini sio hilo, haitoshi hapo tu. Hata kama mama yake mzazi ingekuwa yuko hai hapa, ningepiga mimi tu ndoa.
Lakini mimi pia nimemlea na hapa hata kama unasema sio mtoto wangu, pia na mimi mzazi wake nishamlea na nimemkuta hivyo na nimemkuza. Ninakuomba mume wangu usimwozeshe yule mtoto.
Unataka kunichafua eh? Hey, tafadhali niache.
Niache. Tena mimi sitaki utani kabisa. Baba, haya ni yetu tu baba.
Naam.
Hayo usiwe na shaka.
Naam. Naam, na pia vile vile kuna mzigo hapa nimepatiwa. Nimepatiwa na huyu kijana wangu.
Ndio, ndio.
Amenipatia hiyo, ameniambia utaweka kwenye simu na nitaleta namba ya simu baadaye ili nitapokuwa tayari na jambo hili nifahamisheni, ili nipate kumfahamisha ili jambo liende kwa haraka sana.
Naam. Naam. Ndio, mke wangu weka.
Mume wangu, yaani ndo unapokea kabisa na hela. Umekubali kabisa mtoto wetu tumuozeshe.
Unarudi mule mule, tumekushamaliza huko. Na hata hivyo sio kunishinikiza, nimekusha kwambia mtoto ni wangu.
Lakini baba, si ungemwacha tu dada asome. Mbona umebakisha muda mchache tu wa kumaliza?
Daudi, Daudi, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Daudi ni we, Daudi utanichafua. Oho. Asome nini? Wewe umeanza tangu la kwanza mpaka kufikia una la saba. Tumepata nini? Mpaka ukawa unakomba mboga tu usiku ukirudi wewe yani tunakosa hata unga. Alafu ulituletea nini?
Basi mzee wangu, mimi nacha niende.
Ndio baba, hii mambo ya familia yangu tunafikiri wewe isikupe shida.
Basi sawa, mimi
Isikupe shida, tutamalizana. Mimi ndio mkuu wa kaya baba. Kwa hiyo nikikubali mimi, tukizungumza tukimaliza tumemaliza.
asante.
Na nadhani nisitaki kukupa muda. Saa yoyote, iwe leo, iwe kesho, iwe jioni, iwe usiku. Wewe karibu baba, karibu baba.
Asante sana.
Kwa sababu jambo la kheri mimi sitakagi kuleta mtihani mtihani.
Basi mimi nitakwenda kumpa ripoti kule, mrejesho wa huku nitaenda kumwambia kule, alafu kinachoendelea nitafahamisha.
Ndio. Hamna shaka baba, hamna shaka. Karibu sana.
Basi sawa mzee wangu, nashukuru bwana.
Asante, sikutoi.
Ah, nashukuru bwana.
Karibu sana.
Ah, pumzika bwana.
Haya baba.
Haya bwana.
Tunashukuru.
Ah, sawa, haina shida bwana.
Mungu akufikishe salama baba.
Amina, amina mzee wangu.
Ndio baba.
Ah. Kwa hiyo mjomba.
Jambo la kheri. Sasa hebu nipe moja kidogo, nataka nitakwenda nayo kwa rafiki zangu hawa pale. Najua tena leo nitakuwa nitatamba, ila sasa nimekumbuka. Huyu mtu wa kodi akija kwanza mpe kiasi. Mimi najua ile shida tu. Nyumba yenyewe si anategemea hii tu, hana kitu yule. Sasa mpe kiasi alafu wewe nao binti yangu, tumekwisha sema sana, tumeongea sana, lakini tunakubembeleza, inafikia wazazi tunakubembeleza. Wazazi tukubembeleze. Nataka ujue kauli ya kwangu na utaka kusema ni mambo mawili. Wewe nataka uolewe na si vinginevyo. Si unanielewa?
Lakini baba, si unakumbuka mi bado nasoma na naendelea na masomo na napenda sana kusoma.
Sasa hivi sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe ni mzazi, mimi ni mzazi.
Wewe ndo mzazi.
Unaniimbia masomo, masomo, masomo. Sasa hivi wewe, mimi ninachotaka nikwambie, sitaki kauli ya masomo tena. Tulishasema sana.
Baba, lakini mi napenda kusoma sana, hata wewe mwenyewe unajua. Mbona ning'ang'anizia masuala ya kuolewa?
Unaolewa huolewe. Kuanzia sasa nazungumza mambo yafuatayo. Kazi ya kwanza, kama unataka kwamba wewe uwe binti yangu uolewe. Lakini kuanzia hapo kama utataka kutokuolewa basi na kuachia lazi, sio binti yangu tena, na uchague pa kwenda. Kama ni wewe unataka kuendelea kuwa baba yako mimi, uolewe. Hautaki kuwa baba yako, utatafuta baba mwingine na utajitakia uende kokote na kukwenda. Nitakuachia lazi. Sitaki. Ndio.
Mume wangu, unafikia huko unataka kumtolea mtoto radhi?
Anatuletea mchezo.
Sio vizuri mume wangu, ninachokuomba mwelekeze tu kiutaratibu, mtoto atakuelewa, sio unamtolea.
Haiwezekani. Unamzoesha tabia mbaya huyu, unamfundisha wewe tabia mbaya huyu. Anaweza kubishana na mimi. Wewe nitakuchafukia mimi, nitakuharibikia. Ah.
Mume wangu, mweleze taratibu mtoto.
Anachosha. Siwezi kukaa bembeleza kila siku. Nibembeleza utumbo wangu mwenyewe. Ah. Sitaki tena usimfundishe tabia hii huyu. Sasa nataka nirudie. Na ni mara ya mwisho. Nachotaka kusema hivi. Mawili. Umekubali kuolewa, haujakubali kuolewa.
Nimekubali.
Nenda basi ndani. Ondoka, nenda ndani.
Tuwe nao. Tuwe nao. Mbona hukuja shuleni wakati leo kuna mtihani?
Kirobo wewe acha tu. Hata hamu ya kuja kufanya mtihani ninayo.
Sababu
Unakumbuka ile jana kaka alivyonifuata kwenu?
ule muda ambao ulikuja kujisomea
Ndio alivyonifuata, nilienda kupigwa mwenzako nyumbani. Yaani nimepigwa, yaani mpaka kutembea vizuri siwezi.
walikupiga kwa sababu ya kuja kujisomea ama kuna sababu nyingine?
Si kama unavyojua wazazi wangu wanapinga mimi kuja kwenu kusoma.
Kweli hiyo ni changamoto, lakini ulitakiwa ujitahidi ili uweze kuja tu kufanya mtihani. Sasa siku ya mtihani umeshindwa kuja shuleni kweli?
Yote 9 10. Eti imekuja barua nyumbani mimi niolewe.
Uolewe? Yaani uache masomo ili uolewe au?
Ndio, yaani mpaka barua imeletwa nyumbani wewe unaona hapo kuna kuendelea kusoma tena.
Nakuonea huruma sana tu nao. Kwa wazazi wako wametamka kabisa kwamba uache shule ili mradi uweze kuolewa.
Ndio wazazi wangu hasa baba ndo amelishikia hilo swala kidete, yani kabisa huyo aolewe aolewe. Mimi nina neno tena.
Kuona wewe umewajibu nini?
Niwajibu nini? Nina neno mbele ya wazazi wangu. Sasa baba yani hilo swala ndo amelishikilia kidete, yani hata siwezi kupinga.
Ha. Wewe tuwe nao umekubali kuacha shule ili mradi uolewe?
Ndio nimekubali. Sasa nina neno, sina neno, nitafanya nini?
Ha. Lakini tuwe nao unakumbuka kwamba wewe ulisema utasoma kwa bidii, utafanya vizuri ili mradi uje kuwa rais. Baada ya Mama Samia wewe ndio uwe rais wa pili mwanamke.
Ndio neno nilisema na mwenyewe nilipenda iwe hivyo. Sasa nitafanyaje Kirobo? Nimekubali tu, yani hata baba mwenyewe kasema nikikataa kuolewa hana lazima na mimi.
Nakuonea huruma sana tuwe nao. Lakini ndio hivyo, sina uwezo wowote wa kukusaidia kwenye hili. Ila hiyo ni changamoto kubwa sana kwako. Na mimi sifikirii kwamba maamuzi waliofanya wazazi wako kama serikali inaweza ikakalia kimya tu hivi. Kwa sababu hauwezi ukaacha masomo eti uolewe. Kweli uolewe kabisa tu nao uache masomo ili mradi uolewe.
Wewe unafikiri baba yangu mimi anakubali? Kama unavyomjua, yani sio muelewa hata kidogo, yani hawezi tu akaelewa. Sasa yeye ndo amelisimamia, mimi nikae na mzazi wangu, yani nikae nao chini, afadhali hata mama anaweza akanielewa, wewe baba yenyewe sasa anaweza akanielewa mimi.
Sawa, kama wao wameamua hivyo sawa, haina budi kwa sababu siwezi kukusaidia kwa lolote kwenye hilo. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kukutoa kwenu, kukupeleka sehemu nyingine ili uendelee kusoma, ningekutoa, lakini sasa mimi mwenyewe pia naishi kwenye familia kama wewe. Kwa kama wameamua hivyo wazazi wako sawa, haina budi. Mimi naona nikuache, siku njema. Haya, bye.
Bwana Lindu, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana bwana, nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Huko njema, vipi huko nyumbani?
Da, huku bwana salama, sio shemeji na watoto.
Shemeji naye bwana hajambo, yuko njema.
Familia yote iko fresh.
Yote iko safi.
Karibu sana.
Asante. Vipi huko kwako bwana?
Ah, bwana sisi nashukuru Mungu. Ndio kama hivi hivi nilikuwa najiandaa hapa kuelekea kazini.
Basi mzee wangu bwana, salamu zako mimi nilifikisha kwa. Na baada ya kufika nikamwelezea yale ambayo anapaswa kumwelezea. Lakini mwanzoni yule mzee alikuwa ni mbishi sana na alikuwa ni mgumu kuelewa.
Ndio.
Na aling'ang'ania kabisa, mwanangu mimi ni mdogo sana, siwezi kumwezesha hivi na hivi. Aliongea mengi sana, lakini tulikuwa kwenye public ya familia yake pale. Wengi sana. Lakini nikamwelezea maneno ya kiimani, maneno ya kidini, mwishowe yule mzee akaanza kuelewa. Lakini baada ya kumuona anaelekea kwenye kuelewa tu, nikampa na 10,000. Baba we, nilimpa 10,000. Yule mzee kampa majina yote. Yaani kaniona kama malaika, alifurahi sana kabisa.
Pesa ndio mchawi wa kizungu. Unaona bwana?
Semaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Bwana Lindo, kwanza mimi nikwambie, kwanza nimefurahi sana kusikia maombi yangu yamekubaliwa.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu tangu mwanzo napeleka maombi, tegemeo langu mimi ni kukubaliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwanza kwa kuwa nimekubaliwa nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Unaona? Bwana Lindu, katika hichi kijiji mimi nakuamini sana na kukubali.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwanza wewe ni mcheshi, mstaarabu, mwelevu. Unaona bwana? Kwa hiyo nakukubali sana kiukweli.
Ah, nashukuru sana mzee wangu.
Unaona? Lakini pia wale mimi hawanifahamu. Hawanielewi vizuri na ndio maana wanauliza anaweza kufanya jambo kwa haraka.
Sawa sawa.
Lakini mimi kama wangenitambua uwezo nilionao, yani wasingewaza. Yani hata wangesema kesho
We.
jambo lingepita, tena jambo kubwa kabisa, afu wangeshangaa. Unaona bwana? Kwa maana hiyo kama utabahatika kwenda kuwaona uambie mimi niko tayari muda wote ambao atasema bwana njoo uoe, basi tunapeleka pesa zao zote, unaona bwana, na tunaoa. Kwa hiyo bwana Lindo, mimi niseme nashukuru sana katika hili.
Sawa mwanangu, bwana mimi nashukuru sana mwenyewe jua hili kwa sababu jambo wani la heri, na nashukuru Mwenyezi Mungu limeenda kwa heri.
Ndio.
Kwa sababu ugumu ulikuwa mwanzoni tu, lakini tangia nilipofanya vile kwa yule mzee, nimpa ile 10,000. Ah, itia wepesi sana yule mzee alishukuru sana, afu akaona kweli hapo bwana mtu wa maana sana.
Unaona bwana, kwa maana hiyo wewe waeleze kwamba mimi niko tayari kwa muda wowote na nawasikiliza wao. Unaona? Lakini jingine nafahamu ndugu yangu kwamba pesa uliotoa uliompa yule jamaa, pesa yako najua ya kula, ila umefanya vile, umetumia busara, lakini najua kwamba ile pesa ilikuwa ya mambo yako. Sasa kwanza uchukue pesa yako hii.
We.
Sasa mimi nasema hii 15,000. Unaona bwana? Hii 15,000. Hiyo nakupa ikusaidie kwa leo.
Yote hii
Yote hiyo. Da.
nashukuru sana mzee wangu, nashukuru.
Unaona? Kwa sababu najua una familia. Sasa mtu anayekupambania, mtu anayekuthamini na mthamini.
Nashukuru sana mzee wangu.
Basi wewe bwana waeleze kwamba mimi niko tayari kwa muda wote atakaohitaji, hamna tabu.
Basi sawa, hilo halina baya. Mimi hivi sasa kwa nimetumwa na bibi mkubwa naenda kule bondeni.
Na
Lakini nikirudi kwa bondeni tu, ni mguu wangu wa kwanza kwao.
sawa sawa.
Umeona bwana, naenda kuelezea yule mtu bwana nimekutana naye na maelezo aliyonithibitishia ili jambo la ndoa haraka kwa haraka halina tatizo. Kwa hiyo mnasikilizwa nyinyi hata kama kesho kutwa au kesho nyinyi tu. Nenda kwa hapa ripoti hiyo.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Basi bwana, nashukuru bwana.
Karibu sana.
Asante sana bwana.
Mimi nipo.
Haina shida.
Karibu sana bwana Lindo.
Ah, tutazidi kuwasiliana basi.
Umenifurahisha sana ndugu yangu.
Nashukuru bwana.
Yaani nimefurahi kumpata yule mtoto. Wewe unafikiri mimi nakaa mwenyewe tu msela kama hivi ya maisha gani?
Naam. Da, sawa basi, tutawasiliana mzee wangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tunao. Vipi kuhusu swala lako wewe na wazazi wako?
Kama nilivyokuambia, yani baba hilo swala amelishikilia, olewe olewe olewe, yani nashindwa hata jinsi ya kumpinga na kauli yake aliyoing'ang'ania eti nitakupalazi nitakupalazi. Alafu ukiangalia mimi naogopa hata kuwa chizi, nimekubali.
Ha. Kwa yule mzee amefika hatua kukuambia kwamba atakupalazi kisa tu uolewe?
Ndio baba amefikia huko, yani mpaka mama amemshangaa ni maneno yake anayoongea pale. Sasa mimi ningefanya nini Kirobo?
Kwa hiyo sawa. Lakini tunao. Nitakuwa ukae nao wale wazazi uongee nao, uwaelekeze kwamba wewe shuleni wewe unafanya vizuri na una ndugu zako. Ungekaa nao ungeelekeza huenda wangekuelewa.
Niwaelekeze mara ngapi Kirobo? Nimekwambia juzi, mwisho juzi nimekaa chini nimeongea nao. Yaani nafanya kazi kila siku nawabembeleza. Yaani mimi tayari nishaonekana mimi shamba nimeota mapembe, sijui nimeota mandevu, sijui nimeambiwa nini. Yaani maneno mimi natolewa maneno makali makali, baba anatolea maneno makali. Yaani nimekubali tu, sina jinsi.
Lakini yule mzee si alikupeleka mwenyewe kusoma na anajua jinsi gani wewe unavyofanya vizuri shuleni. Leo hii kweli akuozeshe, yani uache masomo?
Ndio baba amefikia huko.
Sawa. Ila lakini mimi nahitaji kukusaidia kitu kimoja. Ila unatakiwa bega kwa bega na mimi. Mimi nitapambana mpaka nitahakikisha kwamba wewe hutaolewa na utaendelea na masomo.
Lakini na wewe unatakiwa uwe bega kwa bega na mimi kwa kila ambalo nitakuwa nalifanya. Sawa?
We tuwe nao. Tuwe nao mwanangu.
Abe mama.